Naam, karibu tena. Bado macho yetu hayaamini kama kweli ndugu yetu Marco Joseph, mwimbaji wa kundi la Zabron Singers kuweza kututoka dunia. Bado masikio kusikia kile ambacho kimeweza kutokea katika tasnia ya Injili, kuweza kutokwa na mwimbaji nguli kabisa ambaye alikuwa akifanya vizuri sana katika kundi la Zabron Singers. Waimbaji wenzake bado hawaamini, ndugu familia haiamini kama kweli leo hii hawatakuwa naye tena yetu Marco Joseph. Na hizi ni kumbukumbu ambazo zitaendelea kuwepo tukiwa tuna mwenzi ndugu yetu huyu mwimbaji wa Injili Marco Joseph, na hapa katabasamu nzuri kabisa akiwa na mke wake huyo kipenzi ambaye amebubujikwa na machozi mengi sana, haamini kilichomtokea mume wake. Ni jambo ambalo linasikitisha sana kuweza kuachiwa watoto watatu ambao wa mume wake huyo Marco Joseph. Endelea kumkumbuka mwimbaji huyu nguli wa Injili Marco Joseph, na kumbukumbu zake zitabaki katika vichwa vyetu, hatutakaa tumsahau kutokana na uimbaji wake, uandishi mzuri, uongozi pia katika kundi lao hilo la Zabron Singers. Walimpenda sana, walijivunia kuwa naye kutokana na uandishi wake wa nyimbo nzuri ambazo zilipendwa sana na mashabiki zao katika tasnia ya Injili. Mbali na kuacha watoto wake watatu, bado ni giza limetanda katika familia ya Marco Joseph. Ni mapenzi ya Mungu, hatuwezi kulaumu kwa kile ambacho kimeweza kutokea, kwa sababu sisi ni binadamu, tumezaliwa na mwisho wa siku tutarudi kwa aliyetuumba. Mungu ndiye ana kibali chote cha uhai wetu ambao ameweza kutupa hapa duniani. Hivyo hatuna budi kumshukuru kwa kila jambo ambalo linatokea katika maisha yetu ya hapa duniani. Hapa tunaona kumbukumbu ambazo zitaendelea kuenziwa na enzi za ndugu yetu Marco Joseph katika kundi lake la Zabron Singers. Watu mbalimbali wataendelea kumwenzi, wapenzi wa Injili hapa Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikumbuke kwamba kundi hili lilijizolea umaarufu sana nje ya mipaka ya Tanzania kama vile Kenya, kujizolea umaarufu mkubwa sana katika nyimbo zao hizo ambazo zilipendwa sana na mashabiki zao, lakini bado giza limetanda kwa mashabiki pamoja na ndugu wa karibu, marafiki wa marehemu Marco Joseph. Kubwa imetawala miongoni mwa mashabiki pamoja na familia nzima. Tuliona pia alikwenda kuzikwa huko kwao Kahama, Shinyanga. Mazishi yalifanyika huko, watu waliweza kuhudhuria mazishi hayo, watu walikuwa ni wengi sana, na hapo unaona jinsi gani Marco alipendwa sana na mashabiki zake, ndugu, marafiki wote waliweza kujitokeza kumuaga ndugu yetu Marco Joseph huko Shinyanga wilayani Kahama. Wengi walijitokeza, walilia sana. Kundi lake hilo la Zabron Singers walimwaga sana machozi siku ya tukio. Walikuwa hawaamini kama mwenzao amewatoka. Kama unavyoona hapa, huyu ni mwanadada ambaye aliweza kulia sana hiyo siku ya tukio wakati wakimuaga marehemu Marco Joseph kuelekea katika mazishi huko wilayani Kahama katika mkoa wa Shinyanga. Atakumbukwa sana kutokana na umahiri wake kama alivyoambia hapo awali kwamba alikuwa ni kiongozi katika kundi lake hilo la Zabron Singers. Alikuwa mtunzi mzuri sana wa uandishi wa nyimbo ambazo ziliweza kupendwa sana na mashabiki zao katika tasnia ya Injili, za kujizorea umaarufu mkubwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Mazishi yamefanyika kwao huko Kahama mkoani Shinyanga. Viongozi mbalimbali, mastaa mbalimbali, wasanii mbalimbali wa Injili waliweza kujitokeza katika siku ya mwisho ya kuuaga mwili wa marehemu. Kama unavyoona hapa, kiukweli huzuni ilikuwa ni kubwa sana.
Watu walikuwa hawaamini kama tukio hili limeweza kutokea. Familia yake ambayo ilijawa na majonzi makubwa sana kuondokewa na ndugu yao huyo Marco Joseph. Pia mke wake hakuamini. Nakumbuka kuna interview ambayo mke wake aliweza kufanyiwa wakati wa tukio hapo msibani. Marco aliweza kulia sana na aliweza kusema kwamba kabla ya kufikwa na umauti mume wake huyo Marco Zabroni aliwaaga kwamba anakwenda na atarudi, lakini baadaye akapata taarifa ambazo zilikuwa ni za huzuni. Alimwaga sana machozi kwa uchungu kabisa. Apokea taarifa nzito kwamba hawako naye tena Marco Joseph, mume wake huyo wa ndoa, hawatakuwa naye tena, kwamba amefariki dunia. Mama huyo aliweza kumwaga sana machozi, alilia sana, alilia sana sana kutokana na uchungu, kuweza kuingiwa na uchungu mkubwa kutokana na kuondokewa na mume wake huyo kipenzi Marco Joseph na kumwachia watoto watatu. Marco alitutoka duniani akiwa katika matibabu hospitali ya Jakaya Kikwete, akipatiwa matibabu ya moyo, ndo ugonjwa ambao uliweza kumtoa uhai wake dakika za mwisho alipokuwa akielekea katika tamasha kubwa huko katika nchi ya Kenya jijini Nairobi. Ghafla aliweza kupatwa na maradhi hayo na wakawa wameweza kusha katika hospitali ya Jakaya Kikwete hapa katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kumpatia matibabu, lakini madaktari bingwa hawakufanikiwa na hatimaye ndugu yetu Marco Joseph akawa amefikwa na umauti. Tukio ambalo liliweza kutrendi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kuondokewa na mwimbaji nguli wa Injili ndugu Marco Joseph kutokea katika kundi la Zabroni Singers. Habari hii iliweza kuwa ni kubwa sana kwa sababu ni jambo la ghafla na ni jambo la kushtukiza. Kila mtu hakuamini kile ambacho walikisikia katika masikio yao. Ni habari ambayo iliweza kutrendi sana wiki iliyopita, msiba wa Marco Joseph huko kwao Kahama, na hatimaye wakawa wameweza kumzika ama kumlaza katika nyumba yake ya milele kwao katika mkoa wa Shinyanga wilayani Kahama ndiko ambako amezikwa ndugu yetu Marco Joseph wa kundi la Zabroni Singers. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kukudokeza kuhusiana na ndugu yetu ambaye ameweza kututoka dunia, mwimbaji nguli kabisa kutokea kundi la Zabroni Singers ambaye ameacha familia ya watoto watatu akiwemo mke wake huyo kipenzi kabisa huko nyumbani kwao Kahama katika mkoa wa Shinyanga. Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilahi rajiun. Roho ya marehemu ilazwe mahali pema peponi. Asante sana kuendelea kuwa nami, tukutane tena wakati mwingine.